Vladimir Putin ameendelea kuwafanyia dhihaka watu wa magharibi au washirika wa Volodymyr Zelensky hapo nchini Ukraine. Na hili ameliongea baada ya juzi hapa kulipokuwa na maonyesho ya mashujaa walipokuwa wanaadhimisha miaka mingi baada ya vita vya pili vya dunia, kwa sababu Urusi ilisaidiaga sana sana Marekani na wakati ule wa vita vya pili vya dunia, wakati wa mtaalam yule Adolf Hitler, kwa sababu Adolf Hitler pamoja na mwenzake yule Benito Mussolini wa Italy, hawa jamaa walikuwa ni hatari kweli kweli. Ndio maana ikabidi sasa Marekani amuombe Urusi kwa ajili ya kuweza kusaidia mambo pale. Na ukumbuke vile vita kwa kadiri ambavyo vilikuwa au vile ambavyo mambo yalikuwa. Kwa hapa juzi sasa, kwanza tunakumbuka baada ya kuapishwa mtaalamu Vladimir Putin, kwa sababu ameapishwa sasa kuwa rais wa Urusi kwa miaka mingine tena 7 inayokuja mbeleni. Na hii ni mara ya 5 kuapishwa kwa Vladimir Putin. Lakini Vladimir Putin amekuwepo hapo madarakani kwa muda usiopungua chini ya miaka 24. Na watu waweze kuelewa kitu kimoja kuwa Urusi ni taifa kubwa sana. Yaani taifa kubwa sio kwa maana ya nguvu tu peke yake, hapana, lakini pia na ukubwa. Kwa sababu naambiwa Urusi kwa ukubwa ilivyo, upande mmoja wakati wanalala, upande mwingine, upande mmoja wakati wanakula chakula cha jioni, upande mwingine ndio wanaelekea kazini. Nafikiri unaweza ukaelewa ukubwa huo, lakini bado mtata Vladimir Putin ameweza kumanage hilo eneo lote na ameweza kulitawala na ameweza kuonyesha kuwa yeye ni mwamba kiasi gani. Kwa hiyo huyu ndiye Vladimir Putin. Sasa amekuwa akiongea ni kama kuwafanyia dhihaka watu wa magharibi kuwa watu wa magharibi wamesapoti kwa silaha, wamesapoti kwa kila msaada hapo nchini Ukraine, lakini bado Urusi iko hatua moja mbele. Bado Urusi imeendelea kupiga hatua moja mbele ya hawa maadui au hawa washirika ambao ni washirika wa nani? Washirika wa Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo huyu, ambapo msaada mkubwa sana umekuwa ukipelekwa nchini Ukraine. Tumeona mpaka mataifa ambayo hayakustahili kupeleka misaada hii nchini Ukraine na yenyewe pia yameshiriki pakubwa sana katika kupeleka hiyo misaada hapo nchini Ukraine. Okay, nikiongea hivyo namaanisha nini? Nikiongea hivyo namaanisha kuwa ukiangalia taifa kama la Ujerumani, taifa la Ujerumani baada ya vita vya pili vya dunia walikuwa wameweka sheria kuwa Ujerumani kwa madhara ambayo walikuwa wameyapata kutokea kwenye vita vya pili vya dunia, walisema wao hawatajihusisha tena kusaidia nchi au kusaidia taifa lolote lile, ikiwa ni pamoja na mataifa marafiki kwa ajili ya kuwapa silaha za kivita. Walisema hilo hawatajihusisha nalo tena, na wakaweka ikawa ni sheria maalum au sheria kamili katika taifa la Ujerumani. Lakini Ujerumani akasema yeye atakuwa anatoa misaada ya kibinadamu. Na misaada ya kibinadamu ni kama vile chakula, misaada ya kibinadamu ni kama vile kukihitajika msaada wa madawa, misaada ya kibinadamu ni kama vile fedha, misaada ya kibinadamu ni kama vile labda kutoa matenti, kwa sababu ya unajua kwenye vita tena kunakuwa na mambo mengi. Hiyo ndio misaada ya kibinadamu na mingine mingi zaidi. Kwa ndicho ambacho Ujerumani alichokuwa amekisema kuwa yeye atahusika zaidi na misaada ya kibinadamu, hataenda moja kwa moja kusema eti aende akafanye nini, akasapoti hizi silaha. Lakini tuliona hapa wakati wa vita vya Ukraine vimeanza, Marekani akawa anamwambia Ujerumani kuwa inabidi na wewe uweze kusapoti ili swala la nini, swala la vita, tumpe silaha huyu Zelensky. Akawa amesita sita, lakini baadaye akaanza kutoa hizo Leopard 2, Leopard 2 ambazo Vladimir Putin alienda aliziyeyusha zote pale, lakini baadaye na silaha zingine pia aina tofauti tofauti. Lakini tuliona pia huyu Mjerumani akiwa tena anatoa upande wa nini, ule upande wa Israeli, na kwenyewe Amepeleka silaha pia pale, kwa sababu ndivyo kwa akawa ameenda nje na nini, nje na sheria yake aliyoitunga yeye mwenyewe, kwa sababu Marekani alimwambia huyu Putin akimalizana na Ukraine, taifa litakalofuata litakuwa ni nyinyi huko Ujerumani. Ndio maana unaona Olaf Scholz akaanza vituko vingi vingi, mara walipue nini bomba la mafuta ile Nord Stream 2, mara wafanye hivi, mara hivi, ndivyo hivyo. Sasa juzi hapa tutakumbuka Marekani amepeleka hapo makombora hatari haya yanayoweza kwenda ni long range, yanayoweza kwenda umbali wa kilomita 300. Hizi ATACMS, makombora pamoja na mifumo ya ulinzi ya ATACMS. Na juzi hapa mnakumbuka mara ya kwanza Zelensky akayatupa matano yote yakawa intercepted na mifumo ya ulinzi ya Urusi au zile zinajulikana kama BUK. Lakini akatupa tena juzi kati hapa tena mengine manne na yenyewe pia yakawa intercepted tena na mifumo ya ulinzi ya Urusi. Sasa Marekani na hii walimpeleka kwa siri kwa sababu ilikuwa bado haijawa approved kwenye hiki kifurushi cha dola bilioni 61 ambazo Volodymyr Zelensky anaenda anapewa. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa ukumbuke sasa huyu Marekani anamwambia sasa huyu Mjerumani kuwa anatakiwa na yeye apeleke makombora yake pale ambayo yenyewe ni long range, ni zaidi ya hizi ATACMS yenyewe. Haya makombora yanaitwa Taurus ambayo yanatakiwa yaende pale hapo Ukraine, alafu maana yenyewe yale yana uwezo wa kuhiti moja kwa moja kutokea hapo Ukraine yakaenda yakapiga Moscow moja kwa moja kwa sababu ni long range ya makombora. Sasa tukaona huyu Olaf Scholz ana sita sita kwa sababu alisema yeye hana nyuklia na hayo ndio makombora zaidi anayoyategemea na ndio makombora hatari zaidi katika taifa hilo la Ujerumani. Sasa hatujajua kama kweli anayo nyuklia au hana nyuklia au anawazuga watu, kwa sababu hao watu na wenyewe sio wa kuaminika sana, maneno yao wayaongeapo waga wanaongea vitu vya uongo. Kwa hiyo huyu akawa amesita sita. Sasa hiki ndicho kinachofanya Putin sasa anaanza kuwadhihaki hawa watu kuwa wamekuwa wakifanya kila namna, wamekuwa wakimsapoti huyu Volodymyr Zelensky kwa silaha za aina mbalimbali na mataifa mbalimbali, lakini bado Urusi imeonekana kuwa iko hatua moja mbele dhidi ya adui zake, ambao adui zake ni nani? Ndio hawa sasa watu wa magharibi. Kwa hiyo Vladimir Putin alichokiongea amesema kuwa watu wa magharibi wanachokifanya, watu wa magharibi hawa ni kumweka huyu Zelensky hapo kati. Hii tunaitaga proxy war, manake ni vita ya uwakala, yani vita ya mtu kati. Manake haupigani wewe, lakini kuna wakala anayekuwakilisha, vita ya uwakala, proxy war. Ndio huyu sasa nani? Volodymyr Zelensky, bila kujali maisha ya raia, bila kujali miundombinu, bila kujali ili taifa linaenda kupigwa kiasi gani, wao wamemweka hapa nani? Wamemweka hapo Zelensky hapo katikati, yeye ndo awasaidie kupigana. Kwa ndo maana Vladimir Putin ndicho alichokiongea, ndo maana ameendelea kuwadhihaki, ameendelea kuwaambia hawa ni watu hawatumii nini, hawatumii akili, kwa sababu walidhani wanataka kuifanya Urusi iwe dhaifu, lakini kadiri wanavyoendelea kutaka kuifanya Urusi iwe dhaifu ndivyo ambavyo Urusi imeendelea kuwa na nguvu zaidi kuliko wao kile wanachokiwaza au kile wao wanachokipanga. Kwa haya ni maneno ya mtata na mtaalam Vladimir Putin katika ubora wake na katika kuionyesha dunia ni kwa namna gani Urusi amekuwa ni taifa kubwa hivyo. Lakini usisahau pia vile vile kuwa Urusi huyu ni mtu ambaye ana ushirika na mataifa makubwa kama kwanza Waajemi, maana Waajemi hawa wamekaaga kimya muda mrefu. Waajemi wamekaa kimya muda mrefu, lakini walijifunza ni namna gani ya kujitegemea. Hii ni tofauti sasa na Israeli, kwa sababu Israeli juzi hapa baada ya Marekani kusema kuwa mimi simpi silaha, ndio Israeli akasema sasa itabidi tuanze kutengeneza silaha zetu. Na si kana kwamba hawana silaha, no, Wayahudi wana silaha, lakini kwa namna ya operesheni walioipanga na vita walikuwa wanamtegemea zaidi Marekani. Na Marekani nimekuambia sio kuwa hata wapa silaha, ila tu ameongea vile kwa sababu unajua tena mambo ya siasa. Ndio maana nikasema kuingiza siasa kwenye maisha ya watu ni kitu hatari sana, ni kitu ambacho sasa hawa watu ndio wanafanya hiyo michezo hiyo, kwa sababu ukumbuke ni kisiasa. Ndio maana Biden anajidai kuzuia hizo silaha, lakini ni mwanasiasa tu, kwa sababu kama alikuwa na nia kweli ya kuwa kuwe na amani mwanzo kabisa, wakati mambo yameanza kutokea, Marekani asingesema ninasimama na Myahudi, maana yake yeye angesema ninasimamia amani. Ndicho Tulikuwa tunakitegemea kutoka kwa Marekani. Hatukutaka asimame na Myahudi wala asimame na Wapalestina. Tulitaka asimamie amani. Hilo ndilo lingekuwa jambo la msingi zaidi. Lakini mwanzo kabisa alisema anasimama na Myahudi, na mwanzo tukaona kabisa ametoka kule Marekani ameenda mpaka pale Israeli, na aliwaambia Wayahudi, pelekeeni moto, wapelekeeni hawa wazee wa Gaza moto, kwa sababu nyinyi msipowapelekea hawa, msipowamaliza sisi ndilo lililotugharimu ile Septemba 11 wakati wa nini wa yule mtaalam nani Osama. Ndicho alichokiongea kwa mwanzo kabisa. Kama kweli nia yake ilikuwa ni kuwe na amani, asingeongea kauli kama zile mwanzo ule, asingeongea kauli za namna hiyo, lakini aliongea hivyo kwa sababu anajua alichokuwa anakimaanisha kilikuwa ni nini. Kwa ni mambo tu ya siasa tu, mambo ya kisiasa. Kwa hiyo ndio maana Israeli amesema tuanze kutengeneza silaha zetu wenyewe. Sasa nilichokuwa nakuambia ni kuwa hawa Irani kuanzia miaka 2000 walianza kudili na silaha wao, wakaanza kutengeneza silaha zao. Ndio maana unaona leo hii wamekuwa ni watu wenye nguvu, ni taifa lenye nguvu, isipokuwa lilikuwa liongei. Lakini pia vile vile Putin ana ushirika sana mzuri sana na Korea, ana ushirika mzuri sana na China. Juzi hapa ambaye mmeona China kawekewa vikwazo kwa sababu wamesema anamsaidia Urusi eti kufanya biashara kati ya Urusi na China. Wamesema hiyo ni kumsaidia Urusi. Yaani wao ndo wana haki ya kusaidiana, lakini mwingine hana haki ya kuwa na washirika. Ukiwa na washirika wewe ni haramu, lakini mwingine wao wakiwa na washirika kwao ni halali. Kwa ndio mambo yako namna hiyo. Kwa ndivyo ambavyo Vladimir Putin ameendelea kuwadhihaki hawa watu wa magharibi kuwa ni watu waongo, watu wa propaganda, watu ambao wameamua kuitumbukiza dunia katika ulimwengu wa vita. Na ile ameliongea baada tu ya kuwa amewaambia kile kitengo kinachodili na nyuklia waendelee kujiandaa, kwa sababu kuna watu wa kuwaonyesha au kuna watu wa kuwafundisha adabu. Ndicho alichokiongea. Asanteni sana ndugu zangu ni kuendelea kutufuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.